Watu wengi sana hawajui kwamba maisha mazuri ama mabaya yanatokana na maneno yao, kufanikiwa ama kushindwa kunatokana na maneno yao. Tunapozungumzia neno ukiri ama kitabu cha Ukiri, tunamaanisha linatokana na neno la Kigiriki ama la Kiyunani, neno linasema homologio. Homologio maana yake ni kusema katika hali ya kukubaliana. Hivyo tunapozungumzia ukiri katika mtazamo muktadha wa Biblia, maana yake ni kwamba tunazungumza habari ya mwanadamu ama mtu kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema.
Ni vigumu sana kupata matokeo ya maombi kama hauna ukiri sahihi, kwa sababu usipokuwa na ukiri sahihi, ukiri ambao unaendana na ufahamu sahihi, majibu ya maombi yako hayawezi kutokea.
Kila mtu ambaye ana changamoto katika maisha yake sasa hivi ni kwa sababu ya kinywa chake. Maneno yako ni kama umeme. Umeme ukiutumia vizuri utakupa faida, utapika, utapasi nguo, utawasha air condition, utachaji simu na kadhalika na kadhalika. Lakini umeme huo huo ukikosea, ukaukamata vibaya, utakuua. Kwa hiyo maneno nayo ukijua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia yatakupa maisha mazuri hapa duniani, lakini usipojua namna ya kushirikiana nao na kuyatumia kwa faida yako, maana yake ni kwamba maisha yako yatajaa matatizo.
Mungu ana makusudi maalum na maisha yetu. Mungu ametuumba ili tutawale, na Mungu ametuumba ili na sisi tuumbe vitu tunavyovitaka katika mazingira yaliyotuzunguka. Lakini hapo kabla hatukuwa tunafahamu hivyo, tulikuwa tunazungumza kinyume na neno la Mungu lilivyosema. Lakini baada ya kukutana na kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi cha Nguvu ya Ukiri, kimenisaidia sana, kimenisababisha na mimi leo sasa hivi nazungumza kama Mungu anavyotaka nizungumze, kama Mungu alivyoyakusudia maisha yangu.
Kwenye kitabu hiki kuna jambo kubwa moja ambalo limebadilisha maisha yangu, na hilo ni kutoka kwenye ile sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, kwamba ufahamu kuhusu ukiri. Mara nyingi sana tunapoishi hapa duniani, wengi hawajui maneno wanayoyasema au wanayoyaongea huwa yana matokeo gani. Kwa hiyo niliposoma kitabu hiki cha Nguvu ya Ukiri, jambo moja lililobadilisha kwanza maisha yangu ilikuwa ni kubadilika kutoka kwenye kukiri mambo ambayo sio sahihi kwenda kwenye nguvu ya kukiri mambo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ningependa tu niseme kwamba katika hilo nimeona mabadiliko na nimeona matokeo, na Mungu ni mwema kwenye maisha yangu.
Kwa nini kitabu hichi pia ni tofauti na vitabu vingine? Tuna sehemu ya pili katika kitabu hiki, maana yake viko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunakujengea ufahamu, sehemu ya pili tunakupa nafasi ya wewe kufanya mazoezi. Katika sehemu ya pili tumekuwekea aina mbalimbali za ukiri ambazo mtu atazitumia kila siku kufanya mazoezi na kuanza kuumba kesho yake leo. Kwa hiyo hatukufundishi tu tukakupa ufahamu alafu tukakuacha hewani. Hapana. Tunakufundisha, tunakupa ufahamu, tunakujengea uwezo, na baada ya hapo tumekupa sample za kuanzia, vitu vya kuanzia, uanze kufanya ukiri.
Kitabu cha Nguvu ya Ukiri kinatuelewesha kwamba tuanze kuishi yale maisha halisi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo unapolichukua neno la Mungu, ile nguvu sasa ambacho kile Mungu amekikusudia kinaanza kudhihirika katika damu na nyama katika mwili wako, na hakika unakuwa mzima. Na mimi nimekishuhudia hicho hata nyumbani kwangu. Mtoto wangu alikuwa anaamka na kutapika, anaumwa kila leo. Lakini baada ya kuanza kuwakirisha watoto kwamba mnatakiwa kukiri positive, kukiri kile ambacho Mungu amekisema kwamba wewe ni mzima, huumwi, mpaka leo magonjwa ndani ya nyumba yangu hakuna tena, kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekisema.
Kila mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yake atapata kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri. Lakini zaidi ya yote, kwa sisi ambao tuko mijini, sisi ambao tumebarikiwa, sisi ambao tumefanikiwa, tutawasaidia wale walioko vijijini ambao hawana uwezo wa kupata vitabu hivi kwa kuwachangia na kuwanunulia hawa watu vitabu vile. Kwa hiyo mimi na wewe tuna fursa, tuna nafasi adimu ya kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya watu.